Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameendelea kuchangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu huku wakipongeza mafanikio yaliyofikiwa na serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Wabunge hao pia wameishauri serikali kuhakikisha fedha zinazotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo zinapelekwa kwa wakati na kusimamia kwa ukaribu watendaji wanaotekeleza miradi hiyo, na wale watakaobainika kwa ubadhirifu wachukuliwe hatua za kisheria. Mwandishi wetu Zuhura Mtatifikolo ana taarifa zaidi.
Mkutano wa 20 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeingia katika kikao cha pili ambapo wabunge wameendelea kujadili hotuba ya makadirio ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu iliyowasilishwa hapo jana. Wakichangia hotuba hiyo, baadhi ya wabunge licha ya kuipongeza serikali katika kufanikisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini, lakini wameishauri serikali kuhakikisha inapeleka kwa wakati fedha za miradi ili ikamilike kwa wakati.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba wizara iongeze kasi ya kutekeleza mradi huu ili kumwezesha mheshimiwa mbunge kuona matokeo ya mradi huu. Bahati nzuri feasibility studies zimeshafanyika, kwa hiyo naamini uendelezaji utakuwepo.
Hivi kama wabunge wanataka kukutana na hazina, tuhoji kwa nini TAMISEMI hawatendewi haki? Alafu ofisi yako inasema mtakaa kikao cha kamati ya uongozi, na mpaka leo tunajadili bajeti hii, kamati ya TAMISEMI hatukujibiwa. Kwa nini hazina hawapeleki fedha TAMISEMI?
Nina taarifa kwamba kiasi fulani cha fedha kimepatikana, taratibu za kutafuta mkandarasi zimeanza ili ujenzi wa barabara ambao utawezesha kijiji cha Semembela kifikike, kijiji cha Isagenhe kifikike, jitihada hizi zikamilike ili kwa kweli wananchi wa vijiji hivi waweze kupata huduma muhimu itakayowezesha sasa mazao yao wayafikishe sokoni na kuweza kupata bei nzuri.
Hata hivyo, wapo walioelekeza michango yao katika suala la uandikishaji wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu, huku wakiitahadharisha tume za uchaguzi kuendesha zoezi la uchaguzi kwa uwazi.
Tume za uchaguzi zote zijitahidi kadiri ya uwezo wake kuwa wazi, kushirikisha na kuhakikisha kila raia anapata haki yake ya kupiga kura bila ya usumbufu wowote.
Uchaguzi unafahamika, unafanyika kila baada ya miaka 5. Uchaguzi mbona unafahamika? Kama kuna mambo tuyaelekeze tu, serikali irekebishe hichi, irekebishe hichi ili tuweze kufanya vizuri.
Suala jingine lililoibuka katika mjadala huo ni ukosefu wa ajira kwa vijana.
Inatakiwa serikali ifanye maamuzi haraka, wawagaie maeneo, wapate maeneo vijana ili waweze kujiajiri, wawekewe miundombinu ambayo ina uhakika na maisha yao.
Hii ni nguvu kazi ya taifa, lakini kumekuwepo na tatizo kubwa sana la ajira kwa vijana wetu, na niseme tu kwamba mfuko wa maendeleo ya vijana ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelezea kwenye hotuba yake, ni kweli kwamba upo, lakini vijana wengi hawana ufahamu na ni namna gani ambavyo fedha hizi zinaweza zikapatikana kwa vijana.
Mjadala huo wa hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2015-2016 utaenda kwa takribani siku 5. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dodoma.